Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo nataka kuzungumzia umuhimu wa kilma kizuri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia kwamba alkalimatu tayyiba sadaqa, neno jema, neno zuri waandikiwa thawabu ya kutoa sadaka. Mbali ya kuwa lile neno zuri laweza kumbadilishia mtu siku yake, laweza likamfariji mtu. Na ndio kaona katika Qur'ani tumeambiwa fa amma al-yatima fala taqhar wa amma saila fala tanhar, usimfukuze mtu, mwambie neno zuri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wahudu ila tayyibi min alqawli, ongozeni katika neno zuri. Ingawa wanazuoni wametofautiana katika neno zuri, na hili haina tofauti ya kuwa ndio neno zuri kwamba la ilaha illallah ndio neno zuri, wengine wakanena ni dhikri yoyote, lakini almuhimu ongozeni ila tayyibi min alqawli wahudu ila siratil hamid. Twatakiwa tuongozane katika maneno mazuri, tuambizane maneno mema. Kuna watu masikitiko hawayui kunena neno zuri hata kwa mfanyiao mazuri. Uchache mkeo tu umekupambia kumwambia umependeza, hayawahi kumwambia. Huweza pangine mtu huyu huyu akaya akanena akamwambia mkewe, na kwa kutokosa na busara. Wallahi wanawake wamekosa haya nini? Kuta mwanamke ameipamba, ameitia hina, ana miguu mizuri, mikono mizuri, utakuta watu wameitia wanda wao wenyewe mato yao mazuri. We mke wako siku zote kupambia wewe humwambii. Umeingia nyumbani, umepikiwa chai, mwambie mke wangu, mashallah, we siku zote chai yako hunimaliza, ndio mimi kawa hushindwa kunwa chai nde. Mimi ustaajabu ndio kunwa chai nde, na hakika labda hawapikiwi na wake zao. Chai yako hata huna haja ya kitoweo, ile chai tu hukushibisha. Pengine ule mwanamke siku ule mkeo siku ile ameinuka hasikii vizuri, lakini kwa kumwambia neno kama lile, mashallah mke wangu, samaki huyawakanga ntamani ni wale wawiti, wali huyaupika huyaufinika, wanivutia namna hiyo. Pengine miskini alikuwa amepata habari au ameinuka na uchofu na nini, neno kama lile laweza likambadilisha. Rafiki yangu mmoja anambia alikuwa kazini siku hiyo, akamuona mwendani wake ameketi hayui afanye nini, huzungua pepa huku na huku na huku, yani kaib, ana stress kisawa sawa. Baada ya kuwa amemsalimia, alipoketi na kumtamali, akaona hali yake kama hako sawa, akamwambia yo mashallahu, kando imekutoa na hiyo kofia imemechi na hilo koti basi ulolivaa. Naona mashallahu nana amekupangia nguo nzuri sana hiyo. Imenipendeza sana katika siku ambayo kwamba na kuona umetokea smart, naona leo umeshika bendera. Asante bwana, Mwenyezi Mungu akubarikie bwana. Jua bwana, lazima bwana wanawake bwana ndo wake wazuri hawa wakupangiliao kujua namna ya kuvaa. Anena akaanza kutia story na mimi kama ule mtu ambaye kwamba aitwa stress alikuwa amemkalia mbea, ameondoka sasa amekwenda zake. Sasa wewe tarajia mtu kama huyu ulombadilisha siku yake ilikuwa na dhiki, ingawa haitakiwi. Stress haibadilishi matukio.
Utabaki wewe uko pale pale kwenye stress. Mgonjwa atabaki ni mgonjwa, alokufa atabaki ni amekufa, corona itabaki iko corona, stress, corona, corona, corona. Mwingine aliingia msikitini akamwona kijana husoma kawaida tu, huswalisha, mswalisha kijana cha kawaida, swalisha, si imamu yeye, ni kijana ameingia kuswali, kwa bahati watu wakamfuata na yeye akamfuata. Akimaliza alipotoka akamwambia, mashallah, umesomea wapi Qur'ani? Mashallah, Qur'ani yako tamu, ulikuwa sitaki umalize. Akamfanya yule kijana sasa apende kusikiliza wasomaji kwa kuwa amesifiwa. Wewe bwana, wewe usiswalishe bwana, sauti mbovu kama nini bwana. Tena ukiswalisha tena wewe afadhali usome kul Allahu na inatainaka. Mambo kutusomea kina wanaziati na kusomea kina Tabaraka na Yasini, a bwana, sauti baya kama. Neno zuri, neno tamu. Waswahili kwambia maneno tamu hutoa nyoka pengoni, maneno tamu huburudisha. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia katika Qur'ani, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis samaa tu'ti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha. Wewe huyaona, huna habari, huyui namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepiga mfano kalimatan tayyiba, mfano wa kilima kizuri. Kashajaratin tayyiba, ni kama mti ambao kwamba ni mzuri, asluha thabitun wa far'uha fi sama. Subhanallah, Mwenyezi Mungu ameupigia ni mfano wa mti mzuri, mashina yake yako tini, zitandu zake ziko mbinguni. Subhanallah, Mungu apiga mfano wa neno tu zuri. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia iye, bashiru wala tunafiru, wapeni watu bishara, waambieni maneno mazuri, sio wewe ukimwona bwana kuna na corona, hey akhi, mtu amechemua tu, hey bwana mkwenda kupima, amwambia kuchemua tu. Kwa hiyo haya matatizo ya corona, niwaambie, kuna watu wakipatikana na lolote, saa ingine mtu aweza kuona yeye ana maradhi ya corona amemshika, kumbe hata si maradhi ya corona, kwa kuogopa corona. Na subhanallah, jamanini Waislamu, tumekuwa tuogopa corona kushinda kumwogopa Mwenyezi Mungu. Tumekuwa twashika mafundisho ya corona kuliko mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siko kwamba haifai tahadhari, niko kwamba tahadhari mtu atukue, lakini kuwa na yakini kwamba la yughni alhadhar an qadar. Tahadhari utakavyokutahadhari haitokuepusha na kadari aliyokuandikia Mwenyezi Mungu. Kuna watu mpaka faradhi wamekuwa hawaifanyi, kuna watu mpaka sunna wamekuwa hawazifanyi kwa kucha corona. Sawa, tuiogope, lakini je, hebu fanya mukara na we mwenyewe, compare baina ya mambo alokukataza Mwenyezi Mungu ukiyafanya utapata hasira zake, na mambo alokatazwa na madaktari na wizara ya healthy, ipi wewe yafuata? Instruction gani wazifuata kisawasawa? Nakumbuka yana nimeonana na daktari mmoja, nimesahau, nimemnyoshea mkono akanifanyia namna hii, kama kunambia la imbasatta ilaika yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadiya liaktulak, kiwa wewe nyoshea mkono atakuniua, mimi sitokunyoshea, sitaki kukuua. Subhanallah. Sawa, wewe waona kwamba kupeana mikono kuna hatari, ni sawa sawa, sikukatazi, lakini ninapotaka mimi ni hapa, hii mikono hatuinyoshi kuwasalimia watu. Je, mikono yetu hatuinyoshi? Na simuelezei huyu daktari, naelezea kwa umumi. Mikono yetu tumekuwa twaogopa kupeana mikono na watu tu hivi hivi kwa kuogopa kuambukizana corona. Je, mikono yetu hatuogopi kutukua haki za watu? Wewe umechaguliwa kama accountant, Hudhulumu ukachukua mali ya watu, hupokonyi saini, hutii katika kitu ambacho kwamba ni cha makosa. Kwa nini waogopa mkono, waogopa kupaswa korona, huogopi kupaswa dhulma? Kwa nini waogopa kuambukizwa korona, huogopi kuambukizwa moto? Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, fanya mukara na keti wewe na nafsi yako. Kwa nini leo umekubali kuvaa mask, kimama, na ulikataa kuvaa ninja? Ingawa mpaka leo bado kuna watu wako na tabaruji. Mwenyezi Mungu atusahilisa, atusalim salama. Tumeona sisi yuzi hapa Mombasa, wale wanawake wasovaa ninja, polisi walikiwashika kwamba waonekana nyuso zao hawakuvaa ninja. Ule alovaa ninja polisi hawezi kujua anayo mask au hana. Ikawa kuna watu huvaa ninja si kwa kutaka, lakini hawezi kuivaa ile mask, akaona fadhali tena kwambia kope, fadhali bwana mvae ninja kuliko kuvaa mask. Na kitambo litakiwa wewe uisitiri. Kwa hiyo katika maneno mazuri ambayo kwamba tunatakiwa tuambiane ni kupeana immunity. Ah bwana, hiyo corona kwanza taa si hivyo bwana, muitukulia nyinyi. Mmeitukulia mmeifanya jambo zito, jambo gumu, kumekuwa watu hawatambuani, watu hawaelewani. Na masikitiko ni kwamba pangine hawa viongozi watuwekezao sisi henda kwa kwenye mambo wakaisahau wao. Kisha sisi ukutini wanyonge waambiwa hey, haifai hili, hey, haifai hili, hey, haifai hili. Wao hujisahau. Sisi ndio tuwekewa zikwazo. Kwa hiyo neno, tuambiane maneno mazuri. Siku hizi hakuna biashara, hakuna makazi. Tumeifundisha nini? Tuambiana maneno gani ya kupumbazana? Kiongozi anapokuwa amefanya jambo ambalo kwamba si sawa, ni neno gani zuri tutamwambia angalau aedheke? Mwambie muogope na Mwenyezi Mungu. Usinyanyase leo, usioneshe watu leo na nguvu yako. Kumbuka kesho kuna na nguvu ya Mungu. Na nguvu ya Mungu sikwambii kesho mpaka akhira, hapa hapa aweza kukuonesha. Ni wangapi walikuwa wakialikwa na kulipwa kwa uwalishi? Yeo hakuna hata manio hata kualika. Hata na wao wakitaka kuhudhuria waambiwa la, usie. Huwezi kusoma wewe. Usijione sasa huko kwenye mamlaka. Kuna na kesho. Hakuna mamlaka muhimu kama kwa una mamlaka kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Usihadaike kutaguliwa na watu, kuwa na hamu kutaguliwa na Mola wa watu. Kwa hiyo tuambizane maneno mazuri. Bashiru wala tunafiru, wayasiru wala tuasiru. Kila ukiweza kumsahilishia mwendani wako katika jambo, msahilishie. Waweza kumuondoshea dhiki, waweza kumuondoshea stresi, waweza kumuondoshea neno baya, waweza kumuondoshea balaa, waweza kumuondoshea izara, waweza kumuondoshea aibu. Na ubaya ni kumwekea izara mwendani wako. Hakikisha ndugu yangu, kwa kadri utakavyomwaziri mwendani wako, ni kadri umetuma picha kwenye grupu ya izara, mwangalieni fulani ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa. Hakikisha kwamba kila anayeona ndio kadri ya thawabu zatoka kwako wewe zenda kwa ule ulomwaziri. Kuna watu siku ya Kiyama walifanya machafu hapa duniani na hawakutaka msamaha, lakini wamepata thawabu za kuaziriwa kwa wale walofanya mazuri. Wewe umeswali hukuzini, lakini ukasambaza ya picha ya mzinifu, wewe wapata madhambi yake ya kuzini na thawabu zako za kuswali wampelekea yeye. Maana kuna watu hutishia watu, bwana, usipofanya mambo kadhaa na picha zako ujue nitazituma, nina klipu zako nitaituma, nina meseji zako nitazituma. Sawa, wewe tuma hapa, lakini ujue kila ukiwatumia watu zile meseji hazendi na credit tu, hazendi na bundle tu, zenda na thawabu kwa ule ulotaka kumwaziri, na zarudi. Si kuna delivery ya kwa message sent. Sasa zarudi na madhambi ya yule aliyoyafanya, si yeye ndo alikwenda kuzini, yale madhambi yarudi kwako. Subhanallah.
Kweli wewe una akili? Umpe mtu swala zako, umpe mtu sadaka zako, thawabu ya sadaka, umpe mtu thawabu ya kusoma Qur'ani, umpe mtu thawabu ya kuamrisha mema, umpe mtu thawabu ya kukataza mabaya. Wewe utukue dhambi za yeye alokwenda kuzifanya. Msitiri mwenzako, mfariji mwenzako ikiwa waweza, na ikiwa huwezi kumfariji usiwe ni sababu ya dhiki. Ikiwa wewe huwezi kuwa ni sababu ya kumfariji, isiwe wewe ndio sababu ya kumpa dhiki. Ikiwa wewe huwezi sababu ya kumsaidia, isiwe wewe ndio sababu ya kumnyima msaada. Bashiru wala tunafiru, wafanye watu wampende Mola wao, wawe karibu na Mola wao, siwakatishe watu tamaa na Mola wao. Wala tunafiru, msifukuzane, msifukuze watu katika dini ya Mwenyezi Mungu. Jaribu kila namna iwezekanavyo umweke mtu karibu na dini ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kilma kizuri ni muhimu. Jaribu kumsifu mwenzako, ikiwa huwezi kuweza kumsifu basi usiwe ni sababu ya kumtukana. Jaribu kumshukuru akufanyia mema na kumpa udhuru uliomfanyia wewe mema, na waambie watu wote maneno mazuri. Uyue neno zuri ni funguo katika nyoyo, hufungua nyoyo ambazo zimefungika. Ikiwa tabasamu huzidisha mapenzi kwa akupendayo, hubuni mapenzi kwa asokupenda, humshangaza kwa mwenye chuki na wewe. Wakati unaposmile kwa akupendayo huzidi, mashallah fulani, mashallah anipenda bwana, kila akiniona mimi. Na asokupenda ukiwa utasmile mbele yake huwa ule bwana anijua mimi, mashallah, kila akiniona yeye smile. Na ule akutukiao, ule kila nikimuudhi mimi namfanyia kila mabaya, lakini hakasiriki bwana, kila nikimuona yeye smile. Haje ikiwa utanena neno zuri, je ikiwa utamsifu, je ikiwa utamshukuru, je ikiwa utamuombea Mungu, Mwenyezi Mungu ambariki. Na ndio kaona Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu warda alikuwa akinena maneno kama haya, ahabbu nasi ilayya man ahda ilayya uyubi, mtu anayempenda zaidi kwangu mimi ni yule anayenieleza aibu, we bwana, aibu yako nkadhaa, we tatizo lako nkadhaa, we yule anayeniambia mimi nampenda sana. Lakini usipende kabla hujamwambia mtu aibu yake, jiulize wewe huna aibu? Ushajiambia wewe una aibu fulani? Mato tuijilekeze sisi wenyewe kabla kuelekeza mato ya kuangalia wa watu. Na unapoona aibu kwa mwenzako mwambie ya ain walinasi ayuni, e jito, usione aibu za watu, kuna watu wana mato wataona aibu yako. Kwa hiyo ndugu zangu, tujaribu kujifundisha maneno mazuri, tujaribu kujifundisha maneno mazuri. Mwambie mtu neno zuri, sawa amekwambia neno zuri, sawa amekwambia baya. Mtu amekwambia wewe ndio tabia yako, una tabia chafu, mwambie niombee Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ainisafishe tabia yangu, ni upungufu nilionao, niombea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu na mimi anikamilishe kama ulivyokamilika wewe, na jazakallah khair kwa kunitanabahisha na jambo kama hilo. Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu, haimaanishi mtu akikusingizia ndio kwa Mwenyezi Mungu utaandikwa. Mwambie ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Kwa hiyo ujumbe wangu tuangalieni, bashiru wala tunafiru, wayasiru wala tuasiru, wakunu ibadallahi ikhwana, tuweni ni ndugu. Sio wewe watu wameketi wana habari nzuri bwana mao, lakini mwayua he, corona imekuwa, wewe ni kutisha tisha tisha watu tu. Sijazungumza, angalia uslubi gani utaweza kumuelezea. Kwa hiyo kuna lugha waweza kumuelezea mtu akakufahamu bila kutishika, akaweza kutukua hadhari. Lakini kuna lugha ukitumia salala Muhammad, utamfanya ule mtu khalas, ilikuwa ataka kula hakuliki tena, ilikuwa ataka kunwa hakunuki tena, ilikuwa ataka kulala hakulaliki tena. Fulani imekufa corona, fulani imekufa corona. Hata kama amekufa kwa corona, mwambie tu fulani amekufa. Kwani corona ndio iwao au ni ajal? Likulli ajalin kitab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia kila nafsi ina wakati wake, na nafsi haifi illa biidhnillah.
Kitaba muajjala, haifi ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Ni maandishi yaliyowekewa wakati, hayabadiliki. Watu wali cha kushangaza ulimwenguni kwa siku kuna watu takriban zaidi ya 5800 kwa siku wafa kwa virus ambayo kwamba imesambaa kwa muda mwingi, lakini haitajwi hiyo sababu yaua watu maalumu, haiui watu wote. Nayo virus yenyewe na ina tiba, lakini haitaki kutibiwa. Virus yenyewe yaitwa ndaa. Kuna maskini zaidi ya 5800 wafa kila siku kwa ndaa, lakini hakuna anahitaji virus, na tiba yake ni nyepesi, ni chakula tu. Lakini kwa kuwa virus kama hii haiwapati matajiri, hakuna ipigiao mayowe. Lakini corona kwamba asimamao tego, basi wewe vaja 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 yeo. Nchi zimefukarika, watu wamekosa amani, watu wamekosa upendo, watu wamekosa kushikana, watu wamekosa kuamiliana. Mwenyezi Mungu atatufariji, Mwenyezi Mungu atuondolee hili janga. Lakini janga baya jamanini ni kuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Vera si mbaya ni kuwa mbali na ibada. Vera si mbaya ni kuwa ndani katika maasi, ni kumasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujipime sisi, ni mangapi tumeweza kuyakubali na kuyaepuka kwa ajili ya corona, na ni mangapi mpaka sasa twashinda kuepuka kwa ajili ya Mungu? Je, mimi na wewe twabashiria watu mazuri au twahofisha watu mazuri? Alkalimatu tayyiba sadaqa, neno jema ni kutoa sadaka. Usishindwe kumsifu mwanao kwa kazi aliyoifanya, kumsifu rafiki yako, kumsifu mfanyikazi wako, kumsifu yoyote anayostahiki kusifiwa, msifu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Na ni alama kubwa ya kutokuwa na hasadi ukiwa wapenda kusifu. Mashallah, mashallah. Na sifa nzuri ni mashallah. Mashallah, sio salala. He, bosi umeukacha. Mashallah alayk. Mashallah, tabarakallah, la quwwata illa billah. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Waliokuwa hawana kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie kazi zao. Na walioko kwenye mabaya, haswa kwa mabaya ya corruption, Mwenyezi Mungu awatadaraki, ima watubie au Mungu awape la kuwapa. Wanaonyanyasa watu, wanaodhulumu watu, wanaokula haki za watu, Mwenyezi Mungu awatadaraki watubie, au Mwenyezi Mungu awaondoshe, iwe ni mfano na mazingatiwa kwa wengine. Tusiogope kitengo cha anti-corruption, tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotwambia, inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu mahraman alaykum fala tadhalamu. Tumuogope yule alotwambia, mimi nimeiharamisha nafsi dhulma kwa nafsi yangu na nimeijalia kwenu nyinyi wanadamu ni haramu dhulma, msidhulumiane. Usiogope kudhulumu kwa ajili ya anti-corruption, ogopa kudhulumu kwa ajili fa inna dhulma dhulumatu yawm alqiyama. Kudhulumu, kula haki ya mtu. Je, ikiwa wewe wala mali ya umma, sijui utakwenda kukutana naye vipi Mola wako? Ikiwa haki ya mtu tu ni kiza siku ya Kiyama, je, haki za watu? Mwenyezi Mungu atuepushe na dhulma, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khair.